Nyota yake iling'aa kwa dhati wakati wa michuano ya soka katika chuo anuani cha Eldoret maarufu Principals Cup 2024. Alijengea picha ya kuwa mwanadada mwenye kipaji cha kuwa na nyota muhimu uwanjani. Alipozaliwa huko Bungoma aliitwa Mildred Simiyu na waliompenda zaidi ya haja baadaye wakamwita Kefa. Kwenye taarifa hii leo namtambulisha kwa jina Kefa kutokana na ulimbwende wake uwanjani pamoja na jina lake kutamkwa na vinywa vingi. Tulimvisha koja la kuwa kielelezo kwenye jamii na hivyo tukaamua kumtafuta.
Katika familia yetu ni familia ya wachezaji, wakimbiaji. Sasa nilikuwa nikiona kwa ndugu za baba, mashangazi, nikapendezwa nacho, nikasema pia mimi nami huko mbele nitajaribu. Na nikaanza hivyo. Nilianza kwa ile mpira ile ya makaratasi. Kwa nikicheza kidogo kidogo shule, nikaendelea nayo hivyo.
Safari ya Kefa ni ya kuvutia na yenye changamoto nyingi. Alijitupa mzima mzima kwenye soka akiwa katika shule ya msingi ya Mseto Lodwar. Alijiunga na klabu ya mpira wa miguu alipokuwa darasa la 4 na akaendeleza kipawa chake kwa miaka miwili hapo Lodwar. Baadaye alijiunga na shule ya upili ya wasichana ya Eluya. Hata hivyo alihama na kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya St Augustine ambako alisoma kidato cha 3 na cha 4.
Nikacheza hiyo position 7, nilikuwa good in dribbling, kuleta hiyo cross. Sasa baada ya hapo mwalimu wangu wa kocha wangu sasa alinitoa kwa ile position akanileta position nyingine 9 sasa. Hapo hivyo sasa ilikuwa rahisi kufunga mabao.
Kefa alitufafanulia kwamba akiwa St Augustine aliendelea kunoa makali yake uwanjani na akafika mbali kwa wakati ule, na kama asemavyo mwenyewe alikuwa mshambuliaji hatari jinsi alivyo sasa. Safari yake haikuwa rahisi. Akiwa kidato cha 4 alikumbana na changamoto nyingi, mojawapo ikiwa presha kutoka kwa wazazi wake waliotaka azingatie masomo zaidi na kuhakikisha yuko darasani kila alipohitajika kufanya hivyo.
Nikiwa kama form 3, form 4, ukiwa form 3, form 4, unajua sasa hapo hivyo wanataka wazazi nyumbani wanataka uconcentrate sana na masomo. Sasa unapata maybe hiyo time yenye games ziko, hiyo time uko na exams, inapata umeamshwa asubuhi, inafaa ufanye exam ndio utoke uende.
Licha ya changamoto hizi, Kefa alipata msaada mkubwa kutoka kwa marafiki na wazazi wake anaowataja kuwa wapenzi wa soka.
Kwa sababu wazazi wenyewe ni wanaspoti, walikuwa wakinipea hiyo support sana. Unapata maybe nimekosa attires kama buti, training kits, pata mzazi ananibuyia, ananiletea, marafiki nje.
Alikataa kukata tamaa na aliendelea kukuza kipawa chake hata alipojiunga na chuo cha ufundi cha Eldoret. Aliendelea kusakata kabumbu na anasema amenufaika kwa kiasi kikubwa.
Tunatoka tunaenda games kama away, tunacheza, tukisha win tunapewa allowance. Hiyo kwa sisi kama players ni motivation, inatumotivate, inatufanya mpaka tunakuwa na ile nini ya kucheza kabisa, tunakuwa na ile hamu ya kucheza, kuparticipate kwa hizo ball games.
Hata hivyo, sura ya Kefa ilibadilika nilipomuuliza kuhusu unyanyasaji wa ukatili wa kijinsia kwa maana ya GBV. Kauli mbiu ya Kefa kwa wanamichezo chipukizi ilikuwa ni
Sisi kama wanaspoti inafaa tuanze na sisi wenyewe kujilinda. In case ukisikia kuna sexual harassment mahali ama any case kwa familia, kwa beshte zako, report the case mapema.
Na kisha akawa na wakati wa kuhamasisha wazazi walezi jambo la maana.
Pia kuwashauri kwamba wasiweze kuwakazia watoto wao. Kama wako na talent ya football, wacha waende wacheze. Wasiache kuwa nini wa participate juu ya maybe wamesikia cases za gender based violence.
Berin Barasa ni rafiki wa Kefa wa siku nyingi, pia ni mchezaji na kama mtu anayeshuhudia ubora wake kwa karibu zaidi, anaamini nyota yake inang'aa.
Atafika mbali kwa sababu she's a good dribbler, she can do good things in football.
Bevalyne Boke, Kenya Coastal News.